Katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Tukianza na Ligi Kuu Tanzania Bara, imeendelea hapo jana kwa kuchezwa michezo kadhaa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wamebanwa mbavu na kulazimishwa sare tasa na mafande wa JKT Ruvu katika mchezo uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo uliokuwa wa ushindani kwa muda wote, Simba wakiongozwa na mshambuliaji wao Laudit Mavugo alijitahidi mno kufanya mashambulizi, lakini hayakubadili matokeo ya mchezo huo, huku JKT Ruvu wao wakimtumia nyota wao Atupele Green ambao waliisumbua mno ngome ya Simba bila ya mafanikio ya kupata bao. Kufuatia matokeo hayo, nahodha wa Simba Jonas Mkude amewatoa hofu mashabiki wa timu yake kutokana na mwenendo wao katika ligi kuu, huku nahodha wa JKT Ruvu Hassan Dilunga akiomba mashabiki wa timu hiyo wazidi kuwaunga mkono katika ligi kuu.
Huku ku draw. Kilichokuwepo kwamba naomba zidi kutupa support kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kucheza kwa hamasa. Naamini wao ndio wanaweza kutupa support kubwa kwa sisi tunaweza kufanya vizuri katika ligi hii.
Nini?
Mimi sijaona kama kulikuwa na ugumu kihivyo, sema kwamba nafasi ambazo tumezipata tujazitumia. Tungezitumia tungepata pointi 3. Kwamba wawe na moyo na sisi, naomba bado waje kutupa support popote mnapoenda.
Wamewapa kipigo kikali cha mabao 3-0 Majimaji ya Songea katika mchezo ambao ulichezwa kwenye dimba la Azam Complex huko Chamazi. Mwadui FC wakizinduka kwa wageni Mbao FC kwa kushinda goli 1-0 katika dimba la CCM Kirumba huko Mwanza, na Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani kwao Manungu Complex wamepata alama tatu muhimu kwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Ndanda FC. Katika matokeo mengine pale CCM Kambarage, Kagera Sugar wameshindwa kutambiana na Stand United kwa kutoka bila bila, huku Tanzania Prisons wakiwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine huko Mbeya wakilazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Ruvu Shooting.
Kama hivyo mashabiki wakiwa wanaondoka hapa uwanjani.
Ligi hiyo itaendelea tena leo kwa kuchezwa michezo miwili ambapo bingwa mtetezi wa ligi hiyo Dar Young Africans wataanza kampeni yao ya kutetea taji hilo kwa kucheza na African Lyon katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam katika mchezo utakaotangazwa moja kwa moja na redio yako ya TBC Taifa.